Bwana China Dogo. Leo tuko na karanga.
Ah, huyu mama ana mpango gani na sisi?
Bwana.
Eh?
Huyu mama anataka anajua madhaifu ya sasa hivi.
Ah, lakini uzuri mimi Muislamu, sisi Waislamu bwana tumeruhusiwa mpaka wanne.
Kwa nyumbani kuna wawili, bado kuna wawili wengine wanakuja.
Eh, eh, eh.
Au bado mmoja tu nyumbani.
Eh? Ah, ah, bado mmoja. Ila niko kwenye mchakato.
Bana, karibu sana kwenye Alkaswenga, Alkasusi.
Asante sana, asante sana.
Bana, tufanye cheers kwanza. Leo tunapiga tofauti na kikalanga leo.
Eh, leo kaboresha jamaa. Ndio vizuri, lakini vitu kama hivi kuboresha inapendeza.
Hata hizi karanga OG mzee baba. Yaani zile zenyewe za kubanjua alafu unakula.
Unaona eh?
Bichi.
Hizi za asili hizi, kama kuku wa kienyeji.
Hizi
Maana siku hizi kuna karanga na za kizungu kama kuku wa kizungu.
karanga za blela.
Karanga hujui kila
Inaiukaje yani basi tu. Bana, kuna vitu fake sasa hivi. Mayai ndio usiseme.
Sasa hivi mwanzo sio kuku ndio alikuwa anazalisha mayai, sasa hivi kuna mitambo
Mtambo unazalika.
yaani michuma sasa inataga sasa.
Bana, kwenye leo mjini. Leo mjini wamemchafua.
Nani tena?
Wamemtia doa dogo.
Dogo gani?
Anaitwa Dogo Patten, wewe unajua hao?
Ah, yule anaimba.
Singeli.
Unajua
Nilegezee kamba.
kwa hivi mpaka Zuchu nafikiri kamunga mkono.
Afande. Zuchu kafanya naye ngoma kwa sababu ya hiti. Sasa hivi dogo yuko anaenda.
Yuko juu. Kama kwenye ndege ishakaa sawa.
Sasa alikuwa na push ngoma yake mpya.
Sawa sawa.
Kaenda mjini. Mjini bana, walichomfanyia dogo. Usiombe. Si umeona?
Vipi tena? Naona mambo yanatititi, watu wakubwa wakubwa wanaponda.
Haji Manara akasema neno, kina Gigy Money hao wamesema maneno mengi.
Nimeona. Unajua mimi yale maneno niliona kwenye, unajua sasa hivi bwana feki nyingi. Umeona? Niliona kwenye feki nani ndogo ndogo.
Hizi social media ndogo ndogo sio fake, ziko
Nikasema mimi ndio maana nimesema feki nyingi. Sijasema zipo nzuri, umeona?
Lakini fake nyingi.
Ikiwemo na hii.
Ikiwemo na Alikaswenga, Alikasusi.
Sisi hapa hatumpambi mtu hapa. Sisi tunampa mtu makavu yake.
Sisi tunaomba mtu
Awe mwanasiasa awe mcheza mpira ya kwake.
tunampa ya kwake. No favor, no fear. Wazungu ndio wanasema hivyo.
Kwa hiyo mimi nilipoona mpaka Haji Manara nani kaongea, nikasema hii habari ya kweli. Binafsi nimesikitika
Umesikitika kwa upande wako, umesikitika kwa sababu dogo alichofanyiwa, au ni unafikiri ni upande gani ambao umesikitika zaidi?
dogo alichofanyiwa. Na hiki ndio kilio cha, unajua tuna vipaji vingi sana vya muziki Tanzania, lakini tunashindwa kuwashika mkono.
Kweli.
Umeona eh? Sasa mdogo kama yule, wale watu walitakiwa wamshike mkono. Kwa sababu huwezi kuendesha kipindi kama kile.
Sawa sawa.
Kwa ufahamu wangu mimi mdogo naamini huwezi kuendesha kipindi kama kile bila kutoa semina kidogo
Kwa madogo.
kwa dogo dogo kabla mjaenda hewani. Nafikiri hata kachumba kidogo bana dogo, ajenda yetu kubwa itakuwa hii na hii na hii na hii. Unajua hata katika vikao tunaona, hata katika vikao vya CCM, vya Chadema nini, kikao cha mkutano mkuu tarehe fulani, ajenda itakuwa kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wewe unakwenda pale unajua kwamba ajenda ya pale ni uchaguzi, njia imenyooka.
Njia imenyooka.
Kwa hiyo hata wewe unajipanga.
Sawa sawa.
Sasa shida baadhi ya vyombo vyetu vingine hivi, umeona, na bahati mbaya hivi vyombo vyetu mimi na imani vinapita katika vyuo vinavyotambulika.
Of course, hii sikiliza, hii mjini ni ya mtu mkubwa, ni manager mkubwa sana.
Umeona? Umeona?
Manager wake Diamond Salam.
Umeona? Kwa hiyo na imani anachukua watu wenye weledi. Lakini sasa kama unachukua watu wanauliza mambo kihunihuni vile. Mimi nasema kihuni.
Sasa ngoja nikwambie. Leo nataka msikilize tu kwenye upande wangu na mimi. Sababu mimi najua wewe mziki wa singeli unaosikiliza, lakini labda au madogo ujue. Na huyu dogo ni umri wa watoto wako. Na ndio maana umechukia.
Mwanangu tena mwanangu wa pili.
Na ndio maana umechukia.
Kusikia kwamba alichofanyiwa. Na mimi nikaona ngoja tulilete kwenye Alkaswenga.
Sasa.
Kwa hiyo kufika hapo kwenye Alkasusi, basi tulishushie na Alkasusi hivi. Wale katika wale among wale presenters, Perfect Crispy namjua mimi vile ni mshikaji wangu tu, tunajuana. Pamoja na pia anataka kumpa njia na kumpa lectures. Ile sio sehemu ya kumpa lectures. Ile ni nini? Ile kama ulivyosema ilibidi tu wanyooshe maelezo kutokea mwanzo. Na vile walivyofanya kama vile kumfukuza na kumdidimiza. Ili ni kuvunja nguvu mtoto mdogo.
Amevunja nguvu sana. Mtoto mdogo.
Yule pale ni mdogo wao. Yaani sio mdogo wao.
Yaani pale yule ameondoka.
Yule pale ni anko wao. Yaani ni anko.
Yule pale ameondoka kwanza ameathirika kisaikolojia.
Unaona?
Na nilikuwa namuona anajitahidi kujitetea kwa sababu alikuwa anaitaka ile interview. Kwa faida yake yule dogo.
Sina push ngoma.
Umeona?
Hana support yoyote.
Kwa hiyo pale wale walitakiwa wamsaidie, sio mambo ya elimu, kufeli mtihani sio kufeli maisha bwana. Kwani Diamond alikuwa na elimu gani?
Kwa hiyo mtu atandale huko.
Si mtu atandae darasa 7.
Darasa 7 sijui. Sijui form 4.
Hiyo elimu baadaye mtu anajiendeleza. Nyinyi muinueni hapa. Akishainuka automatically elimu inakuja.
Sasa walitaka unajua kama especially kama mimi niongelee tu Perfect. Unajua Perfect kama unakumbuka kuna kipindi Dudu Baya alimuongelea vibaya sana. Kwa sababu mimi si unajua mimi wanaita mnambanamba. Sasa sisi kule alichokuwa anamuongelea alikuwa anamuongelea kuhusu wenye South Africa sisi tunawaita namba 28, namba 28. Wananielewa kwenye namba wanaojua 28 wanajua ni watu wa aina gani. Sasa alimchafua sana, maneno yalikuwa yako mengi sana. Nikadhani labda Crispy na yeye atamsupport dogo. Atampa zile nani zile njia zile.
Njia.
Sasa bana, cha kusikitisha, nikaona kwanza kumpiga madongo
Au wametumwa. So unajua bado mimi najiuliza maswali mengi. Unajua wale watu wana weledi, mimi naamini wana weledi.
Inawezekana.
Walistahili kweli kufanya kitu kama kile?
Sasa Gigy Money alipokuwa anawachana. Gigy Money si unamjua?
Namjua vizuri.
Kawachana sana. Watu wengi sana wamewachana. Mamake Gigy Money ndo kaua. Kuna wameingia wameamua waingilie line kabisa. Sasa mimi najaribu tu ku visualize kwamba dogo anataka support, anakuja kwenye media ambayo ni sasa hivi I don't know kama labda walitaka kipindi kitrend kile, na pia yule ambaye alikuwa anampa lecture pale sio sehemu ya shule bana. Unaona bana?
Wamekosea. Hata unajua hata wahenga hawakuliacha hili. Wamesema maagano mchanga mkavu. Mkishaingia baharini pale kuvua. Sasa wewe mshaingia baharini unamfundisha mtu kutega nyavu.
Haiwezekani. Maagano?
Nyavu inategwa nje pale. Bana, hii inachomekwa hapa, hii inachomekwa, chambo kinakaa hapa. Mkishaingia baharini kazi moja. Sasa rafiki yangu, mko kwenye kipindi, dunia inawatizama, mnaanza kuchambana chambana, pale mnaanza kupeana mipasho. Ile aibu kwa kweli. Na hili ndio sasa tunatiwa doa Tanzania na wenzetu mpaka majirani kwamba Tanzania elimu ni ndogo. Jambo dogo kama hili tunafeli. Yaani vitu vidogo vidogo hivi ndio vinatutia doa. Tunatakiwa tufanye vitu kwa weledi bwana.
Sawa sawa.
Hata kama unafungua station, umeona, tafuta watu wenye weledi.
Sawa sawa.
Angalia watu kama kina Haji Manara, angalia watu kama kina Kitenge, angalia watu kama kina Miradi hayo, umeona? Yaani mtu anakuja kwenye nani yako hana wasiwasi. Sasa wewe watu waheshimiwa wanakuangalia pale, alafu unafanya mambo kihunihuni.
Ila ona unaongelea kuhusu Haji Manara.
Aisee.
Haji Manara kaliongelea swala na yeye kalitilia mkazo kusema kwamba Sio kizuri walichomfanyia Dogo Patten. Na pia I think Dogo Patten ni mtoto wa mtaani.
Sawa.
Unaona bana? Watoto wa mtaani ndio wale ambao wanatakiwa wapate support kubwa.
Wapate msaada mkubwa sana.
Unaona bana? Yaani usichukulie personal au kama kakosea akisema bana mimi sitaki kuongelea kitu fulani. Basi tu labda wewe kama mwandishi jaribu kupeno ile njia, kumkuna pale ambapo unahisi kwamba ataweza kuliongelea lile swala.
Unajua kama mimi nilivyo, mimi sioni aibu kusema elimu yangu. Umeona? Lakini mwingine hapendi.
Ni kweli.
Kwa hiyo usimlazimishe. Si unanielewa?
Najua.
Na ili usimlazimishe, ili msitiane aibu, inabidi mtu kabla kuingia pale studio kwanza upate background yake.
Yes, yeah.
Wale wangeanza kumhoji kabla hawajaingia kwenye kipindi, yule angewaambia kule nje ya boksi, bana, mimi hili kama mnataka kunihoji hili mimi siko tayari, tafuteni namna nzuri ya kuliweka, lakini kuzungumzia elimu yangu mimi siko tayari.
Kabisa.
Umeona?
Yeah.
Kwa kule wangepangana vizuri, wanakuja kwenye kipindi, kila mtu anajua kwamba tunaenda kuhoji nini na kitu gani huyu bwana hataki. Ndio watu wanavyofanya hivyo.
Mimi nadhani walichokifanya kwamba walikuwa wanajua kabisa kwamba tunataka tukimpoteza huyu kwenye interview yetu sisi tutanyanyuka. Kingine ni kwamba Dogo Patten hawakujua kwamba historia yake. Unajua kulikuwa na uzunguzungu mwingi pale. Sasa mimi mtu kwanza kutamka yale kama yani kutamka vitu ambavyo unaona kabisa Dogo wa mtaani, vitu kwake itakuwa ni ngumu.
Na mimi na wasiwasi hata form hiyo pengine kwa kwanza kashaulizwa, alafu sasa yuko ndo kama ni ndege ishapaa, inabidi achomekee angalau pengine hata hiyo darasa saba yenyewe haipo.
Unajua ni kitu ambacho cha kuweza kujitathmini kwanza. Kiukweli. Labda walikuwa wako sahihi kwa jambo fulani, lakini sio kwanza kumkemea, especially yule jamaa yule nani yule Gigy Money alikuwa anamwambia mwenye mandevu nini kama ni kama nini baba nini hapo kuja ndo kajizingua kwenye mic.
Ndo.
Na yule demu ambaye Gigy Money anamwambia Gigy Money anasema wewe muendesha boda boda si. Miwani kama mwendesha boda. Si unajua Gigy Money maneno yake.
Ndio maana nasemaje, shida inaanzia kwa hawa wenye vituo. Wanachukua watu wenye weledi.
Labda kwenye hilo labda wewe labda nikwambie kitu. China. Sidhani kama wale sio za watu sahihi kwenye kile kipindi. Ila kwa sababu
Unaweza ukawa sahihi. Mbona? Unajua unaweza ukaambia bana yule ana digrii. Lakini maisha unayoishi hayafanani na digrii. Wewe umefeli.
Ni kweli.
Si unanielewa?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana wale wako sahihi kabisa kwa upande wa nani elimu nini nini nini. Lakini kwa utendaji wao wa kazi wamefeli.
Na pia nikwambie ambacho labda ulikuwa ukijui kwamba Crispy, Perfect Crispy alikuwa kwenye kipindi kikubwa sana cha Clouds.
Sawa sawa.
Clouds imetulea sisi wote.
Sawa sawa.
Hizi nyakati za Ruge. Sasa yule alikuwa kwenye ule wakati wa Ruge.
Sawa sawa.
Na baada ya Ruge kutoka, baada ya Ruge kwenda mbele ya haki.
Mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti.
Amin. Hapo hakuonekana tena Clouds pale. Kwa hiyo sasa Ruge kawalea wale.
Sawa sawa.
Kamlea toka anaanza na akamkabidhi kwa Bidaze. Unajua angetweet
Tafsiri yake kwamba kamwangusha Ruge. Kwa sababu Ruge alikuwa mtu mwenye weledi.
Kamwangusha Ruge.
Kamwangusha
Perfect, kamwangusha Ruge. Sana.
Kamwangusha vibaya sana.
Ruge alikuwa mtu mwenye weledi sana.
Mwenye weledi na akawainua wengi.
Tena Na alikuwa anawanyanyua sana wasanii. Na ningetegemea kutoka kwa Crispy. Angemnyanyua.
Angemnyanyua kama alivyonyanyuliwa yeye. Sasa kashasahau.
Kasahau. Kasahau kwamba alikaa sana kwenye gate la Clouds. Mpaka kuingizwa ndani ya Clouds. Kuanza kupewa mashavu na kukabidhiwa. Na sidhani, sijui ni tamani nimpigie simu Dozen. Kama tukimpata hewani. Alafu ni si unamjua Dozen?
Namjua.
Nini atuambie Ukiendelea kuongea kuhusu tuambie Dozen atuambie bana, yani kafiri vipi yani yeye kusikia kwamba Perfect Crispy mtu aliyomlea alichomfanyia
Dogo.
Alichomfanyia Dogo Patten. Unaona bana, hichi kitu kitakuwa poa sana kama nikimpata hewani itakuwa poa sana. Inaita kiukweli, kama kweli angekuwa anajua alichofanyiwa yeye, basi angekuwa mtu wa kushukuru sana.
Sawa sawa.
Angekuwa B12 akipokea simu tu, natamani apokee simu B12, alafu tumuulize sasa kwenda kwa Haji Manara na yeye. Hii namba ngoja nimpigie tena, nitamng'ang'ania.
Nafikiri yuko
Sijui atakuwa yuko kwenye kipindi.
Atapiga na imani atapiga.
Aya, atapiga. Anyway, na Haji Manara, mpaka Haji Manara kuongea, unajua watu wa mjini, mpaka Haji Manara kuongea kwamba oya, mimi nadhani dogo alichofanyiwa sio. Yaani ukiona mpaka wakina Haji Manara watu wa mjini wenyewe makonki anasema vile kiukweli watu wamezingua.
Wamezingua.
Unaona bana. Sasa
Yaani hata sisi tusiojua muziki tunaona kabisa jamaa wamezingua. Umeona? Kwa sababu hata yale majibu namna walivyokuwa wanayajibu, maswali walivyokuwa wanauliza, yaani kama kisharishari vile.
Umeona eh?
Yaani kama umelazimishwa au wamelazimishwa kumhoji yule dogo.
Sidhani, kwa sababu kwanza dogo anasema hana management. Sasa sidhani kama amelazimishwa au labda kama kuna kitu dogo labda.
Ndio maana nimesema au wamekusudia kumshusha kabisa chini, badala ya kwamba huyu tumuulize maswali ya kummaliza kabisa, safari yake iishie hapa.
Inawezekana. Inawezekana.
Na kama wamefanya hivyo si sawa.
Sio poa. Sio poa kabisa.
Si sawa.
Kwa sababu gani?
Kwa binadamu mwenzio anataka kuinuka.
Alafu unataka
Alafu wewe unataka kumdown. Hiyo sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Na pia mimi najaribu nitoe tu rai kwa management ya kile kipindi. Next time ukimwona dogo ambaye anatoka mtaani, kusiwe na kizunguzungu kingi. Watuambie sisi kizunguzungu tutaelewa.
Tutaelewa, sawa.
Tutaelewa yani what is
Yani kwa kifupi,
Tuwe basi sawa.
Kwa kifupi kuwe na yani kwanza wazime mic. Unaona?
Sio wazime mic.
Wajue kwanza mtu historia yake.
Sawa.
Alikotokea, anakokwenda, makusudio yake. Sasa wamwambie bwana, tunawasha mic, lakini tunakusudia kukuuliza swali hili, hili, hili. Kwa sababu maswali si mnakuwa mko nayo.
Of course, yeah.
Umeona? Maswali mnakuwa mko nayo. Mengine ndio yatajitokeza pale kuchomekea, lakini yale maswali mama mwandishi unatakiwa uwe nayo kwamba kwa sababu wewe ndio umeandaa kile kipindi.
Yeah.
Umeona? Sasa utaandaje kipindi wakati yule unamfanyia interview hujui historia yake, ndio anatokea mambo kama haya. Yaani pam pam mnakutana kwenye studio.
Alafu sasa
Sasa ndio unakuta dogo kazingua. Wewe sasa mwenye kipindi ushakosea kwa sababu kutimiza wajibu wako. Unaona hapa jumba bovu kwa nimwangushe dogo ni mtoe.
Nichomoke, nichomoke.
Unaona? Hii si sawa.
Tumalize hii hapa iende. Mimi nashukuru sana.
Ndio.
Mimi nadhani hili itakuwa funzo pia kwa madogo wengine. Wakitaka kwenda kwenye sehemu na wenyewe wajipange kwanza. Hata kama ndio kutaka support.
Mimi kwa madogo sina shida. Dogo mimi naona hana shida.
Pamoja na hapana, hana shida kaonewa.
Kwa nini nakwambia hana shida? Yule mbumbumbu kwenye mambo ya habari. Sio, unanielewa? Kama tulivyosema ndio kwanza anainukia. Ni ule mwimbo tu umemtoa.
Amekuwa maarufu ghafla.
Umeona? Sasa yule tukubali kwamba yule mbumbumbu kwenye mambo ya habari. Wewe ambaye ndio mtaalamu wa mambo ya habari, unatakiwa sasa yule ndio muandae. Umeona? Ni sawa sawa labda kuna mgeni anakuja wa heshima kwenye ofisi yenu. Mtakaa tukiolelewa mpaka mgeni anafika ndio mnaanza kumwandalia.
Lazima tuandae.
Bana, kama hivi bana umeniita mimi hapa umeniwekea kasusu, umeniwekea hivi. Ndio maandalizi yenyewe.
Kiti changu iko pale. Maana chini atakaa pale. Kiti chake.
Bana, vipi nyumbani salama? Vipi uko sawa sawa nini? Unaweza kumwita mtu kumbe kichwa kinamuuma.
Yale maswali unamuuliza maswali yanamuumiza. Umeona? Lazima vitu kama hivyo uviandae wewe mwandishi, kwa sababu wewe umepewa hiyo taaluma. Yule dogo hana taaluma yoyote. Umeona?
Eh bana.
Eh? Bana, tukikaa kwenye kamera tunatakiwa tukae hivi, tukae hivi, tukae hivi. Umeona? Hii mic yako iweke hivi. Unamuongoza.
Somo nimeshindwa.
Mimi nimeshindwa kukuweka hiki. Wewe si ndio umeniweka hapa? Mimi nataka nikitie mfukoni.
Eh bana, sikilizeni. China anakuwa habari zake. Naombeni sana kama mnataka mashine za kukunia nazi, mashine za kukamulia juice ya miwa vijana muweze kwenda mbele kwenye maendeleo. Mcheki China ndogo hapa na kila kitu ambacho
Sio kulialia tu ajira hamna, ajira hamna, ajira unaitafuta mwenyewe.
Au vipi?
Eh?
Bana, kwanza mashine zako zile za kukunia nazi na za miwa zina range shilingi ngapi? Yaani kama mtu anataka labda kwa mfano na tuangalie bana, nataka mashine labda nataka nianzishe mtaji.
Mimi nasema hivi. Mimi sina tofauti na mtumishi wa Mungu. Mimi natoa huduma. Hata utakavyokuja ndio nitakavyokupa.
Nitakupokea hivyo hivyo. Bana, sikilizeni. Mtakapokuja ndio mtapokewa na China hivyo hivyo. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka namba namba, unaweza kunifollow kwenye Instagram natumia Abdi Millionaire one word. Yaani 1000 Abdi Millionaire. Na namba namba kwenye YouTube na Twitter, Facebook na TikTok. Tushamaliza mzee baba.
Tumemaliza mzee baba.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Alkasusi.